Wewe ni mfanyabiashara na umeanza kuona mabadiliko kwa wateja wako ulioanza nao, yaani kuna watu walikuwa wanakusapoti kipindi unaanza biashara, ghafla wameacha kukusapoti. Kipindi ambacho unaanza walikuwa wanakuletea wateja wengine, walikuwa wanakuunga mkono, ghafla hujawahi kuwakosea, wanaacha kukusapoti, wanaacha duka lako la karibu lenye bei ndogo, wanaenda kununulia mbali kwenye bei kubwa. Hiyo ni ishara kuwa umeanza kufanikiwa na wameanza kuinua roho za chuki na wivu, huku wakihisi wao ndio waliokufikisha pale na lengo lao wanahitaji kukushusha. Cha kufanya ni tafuta chaneli mpya ya wateja, kwa sababu wateja katika biashara ni kama wasafiri ama abiria katika chombo cha umma. Kila kituo wana kawaida ya kushuka na kupakia abiria wapya. Kwa hiyo ndugu yangu, usiumie sana endapo wateja wa zamani watakuwa wameacha kununua bidhaa kwenye duka lako ama kwenye biashara yako. Cha kufanya, tengeneza misingi sahihi ambayo utaanza kupakia wateja wapya ama abiria wapya kwenye biashara yako. Kumbuka, wateja ni kama abiria wa chombo cha umma. SGR, basi, meli huwa wana kawaida wa kushuka na kupanda, na abiria anaruhusiwa kuchagua chombo chochote ambacho yeye anahisi kinamfaa. Cha kufanya, boresha biashara yako ili uweze kupata abiria wapya zaidi ambao watakusaidia uweze kuinuka kiuchumi.